السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ikiwa tuko ndani ya darsa letu la alamul jinni wa shaitan, darsa ambalo huwa tuko nalo kila wakati wa siku ya Jumanne baada ya salatu dhuhur, kutokamana na zile siku ambazo kwamba hatukuweza kuendelea na klasi yetu hii, na yote hiyo ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama leo Mwenyezi Mungu kile ambacho kwamba ametuafikisha kukifikisha kwenu ni kuzungumzia jambo zima la al-khawf min ash-shirk, kuogopa kwa mu'min juu ya kuingia katika ushirikina. Kwa nini mu'min aogope kuingia katika ushirikina? Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ni system na hali ya manabii wote wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahofisha manabii wake na kuwakanya vilivyo juu ya kuingia katika ushirikina. Na shirk iko tofauti kwa kila jamii. Kila watu wana namna yao ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wale ambao kwamba namna yao ni ya kuabudu masanamu kama walivyokuwa Waarabu, kama walivyo Wahindu, na kuna wale ambao kwamba namna yao ni ya kuabudu jua, na kuna wale ambao kwamba namna ya shirki yao ni ya kuabudu uchi. Uchi kule Uchina unaabudiwa kama vile sisi tunasujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, uchi wa mwanadamu. Na kuna wale ambao kwamba wanaabudu majini, na hawa Allah amewataja ndani ya Qur'an. Wapo hawa wanaabudu majini, wako wale wenye senti, huwa wanaitwa devil worshippers, hawa wana pesa. Kisha tuko na hao wetu sasa wakina kuabudu rohani, subiani, hawa wana pesa, lakini anaabudu jini kwa sababu rohani ni jini na subiani ni jini. Na unaweza mkuta mtu yuko ndani ya safu ya sala, lakini amevaa nguo zinazoashiria ibada ya mashetani. Nguo hizi mara nyingi unaweza mpata mtu amevaa shuka yake nyeupe na mstari mwekundu katikati na anaswali nayo. Huyu huwa ni mtu anayeabudu shetani, kwa hiyo swala yake ni batil. Na kuna wale nao ambao kwamba wamechukulia hii ibada shartan, ni miongoni mwa sharti la kuwatukuza majini wao na mashaitani wao ili wazidi viwango vya uchawi na kuwanga. Kwa hiyo anaswali akiwa hana udhu, anaswali akiwa na janaba, namna kama hiyo. Hii ndio system ya wachawi wanaofanya ibada zao. Unampata anaswali lakini hatawadhi, unampata anasali lakini sala yake sharti ni kwamba asioge janaba, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuzungumzia alkhawfu min ashirk ili lipate kueleweka kusudio la kuzungumzia ulimwengu wa majini na mashaitani ni kwamba mashaitani hawa wana bidhaa nzito wanayoieneza kwa jamii na kwa umma wa Kiislamu ili wapoteze ibada zao na taa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika La in ashrakta la yahbatanna amaluka. E Muhammad, siye tumekupatia wahi, na wahi huu sio kwako tu, hata wale manabii na mitume waliokuwepo kabla yako tuliwapatia wahi huo, ya kwamba lau kama utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, aya naui min ashirk, sampuli yoyote ya ushirikina, matendo yako yote, bidii yako yote ya kumtii Allah inakwenda kuharibika na kupotea bure. Na si hivyo tu kwamba umerudi zero, wala takunanna minal khasirin, kisha utakusanywa pamoja na watu waliochuma hasara. Sasa Muislamu leo amefanya ibada miaka 40, miaka 50, miaka 20, miaka 15, alafu anakuja kuziharibu ibada hizo zote lahdhatan wahida, kwa sekundi moja, kwa dakika moja anaharibu hizo ibada zote. Kisha anasema kwamba mwacha mila ni mtumwa, anajipa nguvu na hapo anajitia moyo na kauli kama hizi. Kwa hiyo hakuna budi kuambizana, kukumbushana, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya amman hayya an bayyinatin, aangamie yule ambaye kwamba ataukataa ukweli na haki na aweze kuongoka na kushika barabara ya sawa, yule ambaye kwamba ataona amesikia usawa apate ukweli wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitubainishia anna ikhtilafan sayaqa'u fil aqida, ya kwamba mvurugiko wa kiimani, mvurugiko wa majambo utakuja tokea kwenye masala ya akida ya imani. Kuna watu watakuwa na mabudu Allah peke yake, kuna watu itakuwa wanachanganya Allah na vitu vingine, kama alivyonukuu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, ya kwamba wengi hawatobeba imani ya Allah peke yake, isipokuwa ndani ya imani hiyo ya Allah wana ushirikina ndani. Ndio unapata leo kuna watu wa matalasimu, kuna watu wa hanzma, kuna watu wa albadiri, kuna watu wa mahirizi, na wanasali wanafunga, ambapo vitu hivi si sawa kwa muumini kabisa. Sio sawa kwa mtu aliyetamka la ilaha illa Allah kuvaa hirizi, kuvaa hazma au vinginevyo, bali kinachotakiwa tuisikize kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kumwambia Musa alayhi salatu wassalam, innal arda lillah yurithuha man yasha'u min ibadihi, ya kwamba hii ardhi ni ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu anamrithisha mtakaye katika waja wake. Allah akitaka atakupatia afya njema, Allah akitaka atakupatia maisha mepesi, Allah akitaka atakupatia kazi, Allah akitaka atakupa kila kitu ambacho unahitajia. Kwa hiyo ikiwa Allah ameweka mkakati huu ya kwamba ardhi hii ni yake yeye, Allah ndiye anagawanya maisha kwa watu, yeye Allah ndiye anayefungua hali ya maisha na kiuchumi kwa watu. Basi ikiwa mtu ataabudu majini akidai kwamba pete hii nikiivaa biashara zangu zinaenda vizuri, azma hii niliyopewa kazini kwangu siku hizi bosi wangu haniteteshi tena, huyu ametoka kwenye barabara ya sawa, na wengi hapo ndio wanapitia. Sasa tufahamu ya kwamba Mtume salama alitubainishia ya kwamba ikhtilaf zitakuja ingia kwenye masala ya kiimani, wa annahu la najatun illa li ahli tauhid, na kwamba hakuna mafanikio. Muislamu afahamu ya kwamba hakuna kufaulu siku kiyama isipokuwa kwa watu watakaobeba tauhidi safi, watu watakokubali imani moja wakaachana na hivyo vingine vyote, hao ndio watapata mafanikio mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayajibu ala kulli muslimin aqilin. Sasa hapa inakuwa ni faradhi, ni wajibu kwa kila Muislamu mwenye akili. Kwa nini Sheikh anasema Muislamu mwenye akili? Kwa nini huyu Sheikh hakusema wayajibu ala kulli muslimin akakomea hapo, ya kwamba inakuwa ni wajibu kwa kila Muislamu akatulia hapo? Kaongeza na akili. Bimaana tunaweza kuwa tu Waislamu lakini tukose nini? Akili, akili ya kufikiria.
Akili ya kutazama, akili ya kuzingatia. Sasa unaweza kwa kweli ni Muislamu lakini hauzingatii kitu, kama yule dada mmoja ambaye alitupatia mashuka yake ya majini tukachoma moto, kisha baadaye amerudi anasema, ustadh, mama yangu ameniuliza zile shuka ziko wapi, kwa hiyo amesema nizifuate kama tulichoma moto. Kisha nikamuuliza, kwani uko tayari kwenda motoni wewe na mama yako? Anasema yeye, kama ni kwenda motoni na mama yangu sawa, kama yeye ataenda motoni pamoja na mzazi wake ni sawa. Sasa huyu hana nini? Hana akili. Kwa hiyo Sheikh anatuambia wayajibu ala kulli muslimin aqilin, ni wajibu kwa kila Muislamu mwenye akili an yataallama hadhihi alaqidati salafiyati alkhalisa, kuisoma na kuifahamu imani hii ya wema waliotangulia iliyokuwa safi. Kila Muislamu aifahamu tauhidi yake, ni nini kinampasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, Muislamu anatakiwa kusali na huku ana imani za marohani? Muislamu anatakiwa kuswali na huku ana imani za masubiani? Je, Muislamu anatakiwa kuswali kisha ana imani za kwamba Mungu analinda nawe jilinde? Ndiposa anatakiwa Muislamu huyu ajifundishe, asome imani waliokuwa nayo wema waliotangulia, hata yanju binafsihi yauma alqiyama, mpaka apate kufaulu, ili apate kufaulu siku ya Kiyama. Lianna Allah ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu, idha lam yaqbal min ahadin aqidatuhu falan yaqbal minhu sairu amali, itakapokuwa mmoja wetu imani yake haijakubalika kwa Allah, tauhidi yake imekuwa ya makosa kwa sababu ya kuamini vitu tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala, basi akumbuke mtu huyo hata matendo yake Allah hatawakubali. Ikiwa imani imeharibika kwa sababu ya aina yoyote ya ushirikina, basi matendo mengine hayana tena kazi, yashakwisha. Kwa hiyo pahali pa kupigania Muislamu apiganie pahali pa kutengeneza tauhidi, apiganie sehemu ya kutengeneza tauhidi, ampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, aepukane na ibada za mashaitani, aepukane na ibada za makaburi na wafa, aepukane na ibada za mizimu, aepukane na kila aina ya ibada ambayo kwamba si inayokusudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walitahqiqihi shur'at kulla ibada, na pale itakapohakikishwa ama pale itakapokuwa sasa tauhidi imekuwa sawasawa, ndipo zile ibada zingine zote zinakuja kwenye sheria juu ya mtu huyo. Maadamu imani yake huyu bwana imekuwa sawasawa, maadamu imani yake huyu mama imekuwa sawasawa, marohani ameyatupilia mbali, masaili ya mahirizi na matalasimu katupilia mbali. Sasa hapa ibada zimekuwa ni wajibu kwake kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fatauhid wal ghayatu al-udhma, sasa tauhidi inakuwa ndilo lengo kubwa la kila mwanadamu. Kwanza tutengeneze imani zetu, kwanza tusafishe la ilaha illallah. Ikishakuwa la ilaha illallah imefanya kazi yake vizuri, sasa hapo ndipo ibada zinakuwa ni wajibu. Lakini kwa mtu ambaye kwamba ni mushrik, ibada kwake hazijakuja kwamba yeye aabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na atakapoondoka mtu na imani batila, imani ambayo kwamba sio sahihi, sisi waumini ama Waislamu hatufai kumsalia swala ya jeneza, haifai kumuosha, haifai kumkafini wala kumfanyia yoyote ambayo kwamba ni wajibu kwa maiti ya Kiislamu, wala haziki kwenye makaburi ya Waislamu. Hata kumwombea dua, Allah anamwambia mtume wake, ma kana linnabi walladhina amanu, haiwi kwa mtume na wale walioamini, an yastaghfiru lilmushrikin, kuwaombea msamaha washirikina. Si sawa wala sio sahihi ya kwamba nyie mlikuwa mkifahamu huyu shangazi alikuwa ni mtu ana tetesi za uwanga, Ama huyu babu aliyetuacha sasa hivi kulikuwa na gumzo kwamba alikuwa ni mchawi, kisha sie tupange safu kwenye sala, haifai. Kwa sababu jambo hili anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba sio sawa kabisa, ni makosa kwa nabii kusimama kumwombea msamaha mshirikina, na wale walioamini pia hawafai kulifanya hilo. Je, sisi tunaweza? Mtalaumiwa bwana, mtaachwa peke yangu. Lakini tufahamu kwamba hilo ni katazo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuwaumbapo majini na wanadamu kwa kusudio jingine, lakini kusudio la hivi viumbe ni kumwabudu Allah, kumtakasia Allah dini yake. Leo unaweza pata Muislamu anasali, lakini akishainuka kwenye mfuko kunaanguka kijikitu hapo chini. Ipo wakati kuna msikiti shaukoko, kijipande cha hirizi kimesukwa vizuri kinatoka kwenye mfuko wa kanzu, hata ametoka kufanya nini? Kuswali masjidi mimi na Likoni, shatokea hivi. Sasa ibada sampuli hizi hazina lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi Waislamu tufahamu ya kwamba mashaitani wa kijini na wa kibinadamu wako mbioni kuhakikisha sisi tunaharibu ibada zetu na tunakwenda kuzikosa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqad kana al-anbiya'u yakhafuna ala anfusihim al-wuqu'a fihi, na manabii wa Mwenyezi Mungu nao walikuwa wakiogopea nafsi zao kuingia kwenye ushirikina. Manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nao pia ukikaa wakiechelea nafsi zao wasije wakawa washirikina. Waqad hadhara Allahu al-anbiyaa ma'a manzilatihim, na jambo hili la shirki Mwenyezi Mungu aliwaonya manabii wake pamoja na vyeo vyao, pamoja kwa manabii wana vyeo kwa Mwenyezi Mungu. Lahum makanatun alia, wana sehemu ya utukufu ya juu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amewatukuza manabii wake, lakini akawaonya juu ya ushirikina. Ibrahim alayhi salatu wassalam anamweleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, e Mola wangu niepushe mimi, nieke mbali mimi na watoto wangu juu ya kuabudu masanamu. Leo kama sisi tuna majini wa ukoo, baba akifa watoto wanarithi majini hao, babu akiondoka watoto wajukuu wachukua majini hao. Manabii hawakuwa hivyo. Manabii hawakurithishana urithi wa mashaitani. Leo kuna mashaitani wa ukoo, marohani wa ukoo, walikuwa ni wa babu na nyanya. Babu alipoondoka duniani mababa wakachukua, mababa alipoondoka duniani watoto wakaja nao wakachukua, inakwenda namna hiyo. Sasa Ibrahim anamuomba Allah dua hii nzito, kwa sababu anaogopea ushirikina. Anamwambia Allah, wajunubini, e Allah niepushe, nilinde, niweke kando na nini, wabaniya, pamoja na wanangu. Kwa hiyo kama sisi tunawarithisha watoto wetu uchawi, tunawarithisha watoto wetu marohani, angalia Ibrahim anamwambia Allah, niepushe mimi pamoja na wanangu an na'budu al-asnam, sisi tusiabudu sanamu, juu ya ibada ya sanamu. Yaani mzazi aombe dua, Allah niokoe mimi na wanangu juu ya ibada ya mashetani, kwa sababu ni jambo lipo. Suratu As-Saba ukurasa wa mwisho, Mwenyezi Mungu anasema wa yauma yahshuruhum jamia, na siku ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuwafufua viumbe wote, malaika, majini pamoja na wanadamu, na wapange safu. Thumma yaqulu lilmalaikati, kisha Allah atasema kuambia malaika wake wote, atawaambia nini? Ahaulai iyyakum kanu Enyi malaika wangu, hawa wanadamu duniani kwani walikuwa wakikuabuduni nyinyi? Ibada zao walikuwa wakizielekezea nyinyi? Swali hili Mwenyezi Mungu anauliza malaika, na yeye Allah anafahamu vyema kwamba walikuwa malaika hawaabudiwi. Malaika watasema subhanaka, e Allah, utakasifu ni wako, wewe ndio ulikuwa unapasa kuabudiwa peke yako wala si mwingine. Anta waliyuna min dunihim, wewe ndiyo kipenzi wetu, wewe ndio msimamizi wetu na mwabudiwa wetu, lakini sio hawa wanadamu. Bal kanu yaabuduna aljinna, lakini hawa watu walikuwa daima huko duniani wakiabudu majini. Aktharuhum, na wengi kati yao, bihim mu'minun, kwa hayo majini walikuwa wameyaamini. Kwa jini likisema hapa leo patakuwa pabaya, patakufa mtu, watu nyoyo zinagonga kwelikweli. Jini amesema bila ya hivyo pataharibika. Watu wanayaamini mpaka yanamsemeza kwamba sasa leo usitoke, usiende kazi leo kuna hatari, haendi. Leo usitoke na mlango wa mbele, toka na mlango wa nyuma. Hatoki kweli mlango wa mbele, atatoka na mlango wa nyuma. Wanayaamini. Mwenyezi Mungu atawaambia malaika pamoja na majini na wanadamu, falyauma la yamliku ba'dukum li ba'dhin naf'an wala dharra. Sasa leo hii ya Kiyama hakuna anayemiliki baadhi yenu enyi majini na nyi wanadamu manufaa wala madhara. Kwa hiyo kama duniani mlikuwa mkidhuriana, kama hutofanywa hivi utafanya hivi, hapa leo hakuna habari hiyo. Kila mmoja hapa ni fakiri, hana chochote chomiliki. Wanaqulu lilladhina dhalamu, kisha Allah anasema tutasema kuambia wale waliokuwa washirikina, waliodhulumu. Wataambiwa nini? Dhuqu adhaba an-nari alladhi kuntum biha tukadhibun, leo onjeni ile adhabu ya moto mlikuwa mkikanusha duniani mkikataa. Kwa hiyo ibada ya mashaitani ni ibada ipo na watu wanaifanya, wapo wanaitekeleza. Sasa kwa kiyama Mwenyezi Mungu atauliza malaika wake kama tulivyosoma aya. Watukufu Islam, Luqman al-Hakim anampatia wasia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah, e mwanangu usimshirikishe Allah, usiende kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, usiabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma kubwa. Hawa ni wazazi wema waliotangulia. Wewe na mimi tushawahi kuambia watoto wetu lini maneno haya? Ha? Ama kazi yetu bwana, twende tukazime kesi. Watu wanazima kesi, yaani ufanye dhulma kisha mzime kesi kwa njia za kishirikina. Na watu wanaibiana mashamba kisha wanazima kesi. Watu wanaharibia binti za watu maisha, kisha kijana kisha kuwa anatafutwa na polisi apelekwe ndani, inazimwa kesi. Subhanallah. Yani polisi wasije tena nyumbani. Kijana wetu akaenda akafungwa kwa sababu kamtia mimba binti ya watu alikuwa anasoma. Kesi inazimwa. Hayo ndio maisha ya jamii iliyopo sasa hivi. Hatari. Maisha ya giza. Lakini hebu tuangalie Luqman anamwambia nini mwanao. Mwenyezi Mungu anamzungumza Luqman akisema, wa idh qala Luqman libanihi, na pale Luqman alipomwambia mwanawe, wa huwa yaidhuhu, hali ya kuwa anampatia nasaha, kitisha kijana wake anampa nasaha, ya bunayya la tushrik billah, e mwanangu usimshirikishe Allah, usije ukatekeleza uovu wa ushirikina. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya ushirikina ni dhulma iliyokuwa nzito mno. Hawa ndio wazazi wanatakiwa wawe sasa hivi, wawaambie vijana wao, wawaambie binti zao wasia kama huo. Ndio pale anafikia pahala anakuja kuolewa, anaacha tabia za kipuzi, za kuwalisha bwana zao madawa ili waume wale wawe mabwege, badala yeye afanye mapenzi ya haki, amdekeze mumewe kwa vitu vinavyomvutia mwanamume, yeye hafanyi hayo. Kilichopo ni upuzi tu. Mwanamume alishwe mavi ya paka paka awe mpuzi. Na akishapokea mshahara azipeleke zote nyumbani, afu ndio yeye aone kuganyiwa. Si hatari jamani hiyo? Yaani wewe ufanye kazi mwezi mzima, kisha ukifika nyumbani unaulizwa leo tarehe 1, mbona usemi kitu? Haya, zieke hapo uganyiwe, au tuongeza lini mke wa pili kama uganyiwa pesa wewe zako? Ama ni haramu? Hakuna saba wa mke mmoja, sikusikizeni hiyo. Kama yuko imamu labda atarekebisha katika hilo. Sijawahi kusoma historia za masaba yeyote alikuwa na mke mmoja mpaka akafa hivyo, hakuna. Wewe watosheka vipi? Watukufu Waislamu, sasa vijana wahimizwe kutomshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yeye akishakuja kumwa binti wa watu asiseme kwamba anamfunga huyo, yaani hapo nyukuzi wake na binti yule asiweze kujitetea. Wako pia vijana wanaosampuli hiyo, yaani akishaozeshwa binti ya watu anamfunga, anamfanyia sihiri binti yule, hataka fanyiwa nini katika familia hiyo, ama na mume hawezi kuondoka, hatari, wala hawezi kujitafutia msaada popote, anabakia akidhulumika ndani ya nyumba hiyo. Na pia mabinti wako system hiyo hiyo, si umeongeza basi mimi nitakosa na yeye atakosa. Atafanya nini? Mashine anaenda kazizime, yakwendea pahali akazime, akaguse pahali kule, unabakia kuzungumza tu maneno tu basi. Yeye akose na aliongeza fanya nini? Akose. Lakini wangelikuwa watoto hawa na mabinti hawa wamelelewa kwenye malezi ya kwamba usimshirikishe Allah. Inna shirka la dhulmun adhim, binti yangu, ushirikina ni dhulma kubwa. Wakalewa malezi ya kiimani, yasingekuwepo hayo. Lianna dunia, kwa sababu ulimwengu tuko nao huu, la yabqa laha hali, haibakii ulimwengu kwenye hali moja. Falyaumu shaqaun, kuna siku ya masumbuko na matatizo. Walyaumu naim, na kuna siku ya neema. Hii dunia inakwenda namna hiyo. Kuna siku ya masumbuko na maudhiko na kuna siku ya neema. Anasema Dr. As-Sadiq Abbas ya kwamba ad-dunya la yabqa laha hal, hii dunia haibaki kwenye hali moja. Falyaumu shaqaun, kuna siku ya masumbuko, kuna siku ya magonjwa, kuna siku ya matatizo. Walyaum naim, na kuna siku ya neema, afya tele, mfuko umejaa vizuri, alhamdulillah, resha nyumbani, ipo hiyo siku katika maisha tunapitia. Walyaumu huznun, na kuna siku ya huzuni, umefiliwa. Walyaumu farhun wa surur, na kuna siku ya furaha na furaha. Wakadhalika, na hivyo ndivyo ambavyo juilat dunia, dunia imewekwa hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna siku unapanda mlima na kuna siku unashuka. Sasa ikifika siku ya kupanda, tasbir, unasubiri. Luqman anamwambia mwanawe, wasbir ala ma asabaka, mwanangu, kuwa na subira juu ya majanga atakayokusibu, juu ya ugumu wa maisha kufika, juu ya matatizo, subiri. Inna dhalika, kwa sababu jambo hilo la kusubiri katika majambo ya dunia, la min azmi al-umuri, ni mambo yaliyopo Allah kashaiweka system ya dunia kwa hivyo. Wasabru, anasema Mtume, inda sadamati alula, inapatikaniwa subra njema kwenye pigo la kwanza. Wakati tayari ushaguswa na mtihani, hapa ndio subra ianze. Sio uhangaike huku, angaliziwa huku, ramli huku, angaliziwa huku, ramli huku, aguliwa huku, chanjwa huku, chinja wanyama makaburini huku, kula mavyapaka huku, Alafu mpaka mwisho sasa, napumzika sasa, narudi kwa Mungu, naona namwachia Mungu hapo sasa. Naona malakul maut kushafika, wanamwachia Mungu mwisho kabisa. Asabr inda sadamati alula, subra ya mu'min ni kwenye pigo la kwanza, mtihani wa kwanza. Hapo ndio usubiri na utafute jambo muafaka la kutatua mtihani uko nao. Kwa shekhe wetu Ad-Doktor As-Sadiq Al-Abbas anasema hii dunia wakadhalika ju'ilat ad-dunya, na hii dunia ndivyo Allah alivyoiweka system yake ya maisha, ni kupanda na kushuka. Leo una furaha, kesho hakuna furaha. Leo una afya, kesho afya imekwisha. Leo uko na senti, kesho senti zinatoka. Leo una kazi, kesho kazi inakwisha. Leo una biashara, baada ya miaka fulani biashara ile inaanguka na filisika, unaanza zero. Mwenyezi Mungu anasema ay yamsaskum qarhun faqad massa alqawm qarhun mithlu, ikiwa nyie mtaguswa na masumbuko na maudhiko ya dunia, basi watu wema wanatangulia tayari yashatangulia kwao hayo. Leo wana neema, kesho udhiko, mara neema, mara udhiko, namna hiyo. Wema waliokuwepo duniani kabla yenu walikuwa namna hiyo. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, Mwenyezi Mungu anasema na hayo ni masiku tunazungusha kwa watu, hayo ni masiku tunawapelekea watu, tunawazungusha mduara hivi, siku ya furaha, siku ya kudhika, siku ya makuruhu, siku ya furaha. Waliya'lama Allahu alladhina amanu, kusudio la mtihani huu na balaa hizi, Mwenyezi Mungu anasema ili apate kuwaweka kando waumini, ili apate kuwatambua waumini, ili apate kuwajulisha waumini kwamba sasa huyu bwana ana imani. Wewe mwenyewe ukitambua kwamba mimi alhamdulillah, na ndugu zako Waislamu wajue bwana alhamdulillah. Allah anasema waliya'lama, ili Mwenyezi Mungu apate kupambanua na kuweka wazi waumini. Wayattakhidha minkum shuhada, kisha Mwenyezi Mungu atengeneze shuhada kati yenu, watu watakaopambana kwa ajili ya Allah kutatua matatizo yao. Wallahu la yuhibbu dhalimin. Kisha Allah anamaliza aya akisema Mwenyezi Mungu na hapendi washirikina, hapendi madhalim. Na dhulma iliyokuja na Qur'ani mara nyingi ni dhulma ushirikina. Kwa hiyo isije kafikia pahali Muislamu apoteze mwelekeo na kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malengo ya Allah kuweka hii mitihani, anataka kuwapambanua na kuwachuja waumini na atengeneze shuhada, watu watakaojitolea mwanga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nafsi zao na mali zao. Wallahu la yuhibbu dhalimin. Kisha Allah anasema Mwenyezi Mungu hapendi washirikina, hapendi madhalim. Watukufu Islam, leo ulimwengu umeenda kuharibika kwa sababu leo tunafanya ibada, kesho tutamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mara tunarudi tena kwenye ibada, mara tunarudi tena kwenye ushirikina, na kauli iliyokuwa mbovu kabisa ambayo leo jamii yetu imebeba ni kauli ya kwamba bana mdigo kaslimu, yani mdigo aslimu, yakishazaliwa Muislamu, hata kama ni mshirikina, hata kama ni jiganga, hata kama ni mchawi, lakini Muislamu, mchawi Muislamu yani. Hiyo ndio kauli tuko nayo. Maadamu yeye ambaye ni mdigo, basi mdigo aslimu. Lakini masahaba wa Mtume alikuwa ni Waarabu na Mtume alikuwa ni Mwarabu, na alikuwa akija kwa Mtume wanasilimu. Sasa je, sisi yule mtume wetu mdigo yuko wapi ambaye anaambia watu hakuna mdigo anayesilimu? Kwa sababu Muhammad alayhi salatu wassalam kana arabiyan, yeye alikuwa ni Mwarabu pure, Quraishia, alikuwa ni Quraish, na wale waliosilimu mbele yake kina Abubakar kina Umar walikuwa ni Waarabu. Khadija alikuwa ni Mwarabu bintu Khuwailid, lakini alisilimu juu ya mbele katika mkono wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi leo tunaposema mdigo wa silimu, kweli ni kauli ya sawa hiyo? Yaani walukaaguliwa kwa kuja kwa mweusi kama giza alafu sema muslimu. Maswali hivyo hivyo. Kwa sababu kuna weusi wa rangi ya mtu na kuna weusi wa dhambi. Huo uko tofauti.
Unajua hii kala hii ni uso wake wa kawaida mashallah, na kuna hii nyingine kama kwamba yuko uso mara mbili. Hii bana, hii taka tauba, leta tauba kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwa watukufu wa Islam, nikimalizia katika siku yetu hii ya leo ni kwamba fa inna iqabuhu adhim, kwa sababu ushirikina adhabu yake kwa Allah ni mzito mno. Wa jurmuhu kabirun, na dhambi yake ni kubwa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehi dhambi ya kushirikishwa. Lau mtu ataondoka duniani lakini bado ana ushirikina wake, hata kama ni mmoja, hana tauba kwa Allah. Kwa hiyo si abe kwamba tayari tushateleza na tunafahamu kwamba tumeteleza, tutake msamaha kabla ya malakul maut kutufikia. Yule atakayetubia kabla jua halijatoka magharibi yake kuelekea mashariki, taba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu anamsamehe. Kwa hiyo watukufu Islam, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu juu ya nafsi yake anaiona ni wakati gani alimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na atake tauba kwa Allah kabla wakati wa kuondoka duniani, kwa sababu hizi pumzi zikishazima na roho ikishatoka, tauba ya mushrika hakuna. Ndio sababu Allah akamwambia Mtume, hata we Mtume usiombee mshirikina msamaha, kwa sababu hana msamaha. Usichokeshe, usichoke shekhe, Allah mweke pema peponi, Allahumma ghfir lahu warhamhu, haisaidii kitu hiyo. Hata kule kuswali swala ambayo kwamba haina rukuu wala sujudi wala msijisumbue hiyo. Bana swali hivyo hivyo atamanya mwenye. Sio dini hiyo. Atamanya mwenye nini? Na dini iko wazi kwamba mshirika aswali. Wewe Allah akashakufahamisha useme atajua mwenyewe. Usiseme hivyo. Waislamu wafuate ile ratiba ya dini ilivyo, kwamba maadamu mtu huyu ameondoka mushrik, basi hafai kuswaliwa. Na wale walimu nao wanaongoza jamii kwa sababu wameipitia dini ya Allah kuisoma na Allah akawafahamisha, walifanye hivyo. Ukishajua kwamba huyu bana ameondoka ni mushrik, imamu umeitwa kataa. Ni sawa sawa na mzogolee mbuzi, uchimbwe shimo ubwabwe ufukiwe twende sawa. Lakini usijichokeshe bana. Kuna mazishi kama ya mazishi yana. Yana. Antasha peke yangu bana. Wewe ushaona mtu amekufa ametoka hapo juu ardhi peke yake? Hakuna. Kwa hayo mengi machache, Allah tubariki na tupe afya. Atuonyeshe haki tuweze kuifuata na atuonyeshe batili tuweze kuiepuka. Allah atuthibitishe katika dini yetu, atulinde na shari za wachawi na wanga, na atulinde na hasad ya majini na wanadamu. Wa akhir da'wana alhamdulillah rabbil alamin.